Kuzalisha mpaka faida ya shilingi milioni 2 kwa mwezi. Leo hii tunabaki tunahangaika, vijana tunafyatua matofali kila mwaka. Mwaka unafyatua tofali, mwakani tena unafyatua tofali, unatumalizia ardhi. Tuachane na mambo, unatuwekea mashimo, tuachane na mambo. Fyatua tofali mara moja, baada ya hapo uwe tutengeneze mtaji. Mtaji hautolewi na mjomba, mtaji hautolewi na shangazi, mtaji hautolewi na ndugu yoyote, mtaji hautolewi na jirani. Mtaji unatafutwa na wewe kijana mwenye nguvu kama mimi. Tushikamane kwa pamoja, tuache mawazo ya uvivu, tufanye kazi kwa ajili ya manufaa ya taifa, kwa ajili ya manufaa ya Tanzania, kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu. Uchumi wa taifa na uchumi wa wilaya utakuwa kwa kushikamana wote kwa pamoja. Mungu abariki Wanaikolo, tuko pamoja, tunawapenda. Mungu akinijalia nitajenga kiwanda cha sabuni cha kutumia kokoa. Mungu akinijalia nitaleta viwanda Kyela. Kama Mungu aishivyo, ninamwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Inawezekana, inawezekana. Nitasimama peke yangu kubadilisha Kyela, na atakayetaka kufuata tutaungana. Nitahamasisha vijana wenzangu wazaliwa wa Kyela tufanye maendeleo nyumbani. Wengine naogopa kama zamani eti ukiwekeza nyumbani utakufa. Hata ukiwekeza kokote utakufa. Tuambie watoto zetu walete maendeleo nyumbani, waache kujenga mahoteli huko Dar es Salaam, waache kujenga mahoteli huko, tuje tujenge viwanda vingi ndani ya wilaya yetu ya Kyela kwa ajili ya manufaa ya taifa letu. Mungu awabariki. Ndugu katibu na mwenyekiti, ninawaahidi mwezi wa 12 nitaleta TV kama mlivyoomba, nitawakabidhi. Lakini kwa heshima ya Wanaikolo naomba nimkabidhi mheshimiwa diwani haya mafuta ni alizeti. Haya chini ni mafuta ya mawese, yana ubora kuyazidi hata mafuta tunayotumia mtaani yale tunayoyajua, yana ubora. Haya mafuta leo ukienda kwenye duka la kasisi Mbeya peke yake, ananiagiza karibu kila siku nipelekee mafuta pale Mbeya, utakuta yanaitwa Kyela Cooking Oil. Ukienda mafuta ya alizeti haya tumesambaza Dar es Salaam tayari, yako Mbeya, yako Tukuyu, yako hapa, tunaendelea kupeleka na sehemu zingine. Ni mali ghafi na mali yetu toka wilaya yetu ya Kyela. Tujivunie kwa wana Kyela, tufanye kazi kwa bidii kwa ajili ya maslahi ya nani? Ya Kyela yetu. Mungu awabariki sana, tuko pamoja, ninawapenda. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Amen.
Asante. Jamani, makofi kwa mgeni rasmi. Asante sana.